Shout sana kwa producer na director wa video anaitwa Nicholas, ni miongoni mwa video director ambao wanafanya vizuri sana na yeye ndo amehusika kwenye ile goma ambalo limekuwa kama wimbo wa taifa hivi kwa sasa kutoka kwa Kontawa akiwa na Rais wa Manzese. Ingawaje Madee anasema amtambui kama Rais wa Manzese.
Ila wananchi pia baadhi wanamtambua Maneno rais wa Manzese.
Na sisi tunasema ni rais wa Manzese.
Tunawaachia wao wenyewe shauri yao, watajua watambua.
Watajua wenyewe. Tuko na Kontawa, tuko na Zungu.
Zungu. Kwa mara ya kwanza malizia mjomba.
Kwa mara ya kwanza, yes, Zungu tumempata kwa shida
Sana. Yaani kwa shida mno tumempata Zungu. Kwa heshima yako Zungu. Kwa heshima yako Zungu. Eh? Kwanza mimi naomba niseme Kwa niaba ya TC na Showcase tunakushukuru kwa sababu kama hao wengine wanakukosaga basi wajue kumbe ni kipengele kukupata.
Nimependa cheko lako Zungu. Hakuna namna tu, wakati, yani muda, yani kila kitu na wakati wake.
Wakati. Ni muda wake.
Yani kama ilivyo sasa hivi ni wakati wa Kontawa. Hata uchukue nini uzuie pale mbele.
Inakuwa ni ngumu sana.
Haiwezekani.
Anyway, Zungu karibuni sana. Kontawa karibu sana.
Bwana, shukrani sana.
Kwa mara nyingine tena tulikuwa na wewe hapo mwanzo na kwa faida ya mtazamaji ambaye anajua kwamba kwa nini leo kuna Zungu, ni tulikuwa na Kontawa hapo mwanzo kwenye showcase akasema kwamba yeye na Zungu wana historia, wametoka mbali sana. Lakini kumbe ubali wao haukuishia hapo. Tuzo akachukua Kontawa na still akamwongelea pia Zungu. Tukaona isiwe kesi na sisi pia leo Kontawa amekuja hapa pamoja na Zungu. Karibuni sana.
Shukrani sana ise.
Tumefurahi sana kuwapata kwa pamoja kwa sababu story, sisi tunataka tupige tu story kuhusiana na maisha na harakati jinsi ambavyo zinakwenda. Turejee nyuma kidogo kwa faida ya mtazamaji ambaye anaangalia show. Maisha kabla ya Champion. Nakumbuka Kontawa tulikaa kwenye city hapo kwenye showcase. Ilikuwa Champion nafikiri ndio inakwenda kutoka eh?
Ilikuwa nimetoa story ya mke.
Yes, ya mke.
Yes, story ya mke ambayo IK alikuwa anataka kuimalizia, tukasema tutaki kuimalizia.
Baadaye
Tuimalizie leo tuendelee.
Ladies first. Story ya mke. Ujue ambacho kipo sasa hivi ni kwamba Champion imeteka akili za watu.
Yeah, sure.
Sio kwa baki, imefikia mpaka hatua hata watu story ya mke hawaisikia au hawaikumbuki kwa sababu ya Champion. Kwa Champion ina nguvu kubwa. Jina tu lenyewe ni ushindi. Kwa hiyo ni ushindi kwa kweli. Kwa hiyo tupe tu kidogo story ya mke, alafu tuende sasa kwenye swali lako la kwamba maisha kabla ya Champion.
Tuende zetu kwenye Champion na mambo mengine. Yes.
Hatari kwelikweli sasa. Huyu anaipenda sana story ya mke. Hatari sasa. Kwa jina mimi naitwa Tawa. Kipenda niite baba lao. Mwenzenu mimi napenda mpira kwa sababu nimetokana na bao. Bana, kuna huyu dada tulikutana kwenye mitandao, kwa kuwa nilitaka kumuoa ikabidi anipeleke kwao. Picha linaanza nafika kwao, nikakutana na walinzi. Hao walinzi juzi juzi tu waliniokoa kwenye fumanizi. Akatokea mmoja kati yao na kuna mbia za saizi, nikajifanya sina habari nao, yani nikajifanya niko bize. Hasa nilivyokaribishwa ndani hapo nikatamani kukimbia nilivyomwona mfanyakazi wa ndani. Kumbe bwana yule yule Teddy nilimpa mimba kijijini, ambaye nilimwacha anapata tabu, nikamkimbia nikaja mjini. Mara nikasikia sauti sikujua inatoka kwa nani, likupapasa macho, oh, jamani, uso kwa uso na kaka yake wa damu ambaye ananitafuta kisa nilimpigia demu. Nilipoona ubaya huo, ubaya huo, alipotokea mama yao, mama yao. Kumbe mama yao bwana Sugar Mami ambaye amenipangia Kinondoni. Nifanye nini leo mi jamani? Natafuta njia sioni. Mara baba yao akatoka ndani.
Hapo.
Hapo ndo nikazidi kudata. Mzee wao ni jaji mahakamani ambaye alisimamia kesi yangu ya kubaka.
Oh.
Nachojiuliza mie, je, nitapata mke?
Ah, upate se.
Nachojiuliza, je, nitapata mke mimi?
Sasa hii kwa wewe mtazamaji ambaye unaangalia showcase, ni kwa hii story ya mke.
Ah.
Kontawa ndo hicho kimetokea. Je, mke atapata?
Ah, hawezi kupata. Ukianzia kwa mlinzi, ukianzia kwa Teddy, ukija kwa Sugar Mami.
Ah, kwa kaka umesema.
Kwa mlinzi, tuje kwa Teddy. Kaka ambaye kalimchukulia mwanamke wake.
Kwa kaka.
Mama Sugar Mami, alafu baba ambaye ni kaamua kesi yake mahakamani. Yaani huyu baada ya hapo ni kifungo tu basi.
Ukilinganisha na umri wako unawaza sana, unafikiria nini?
Mimi nafikiri sina kingine zaidi cha kufanya kwenye Kwenye maisha yangu zaidi ya hichi. Kwa hiyo nikishajua kabisa kwamba nilikosa elimu, lakini Mungu akanionea huruma akanipa kipaji.
Okay.
So na hichi kipaji sasa inabidi nikitumikie kweli kweli, mradi kitoe vitu extra ambazo vitafanya watu wazidi kila siku kuni support na kupenda ninachokifanya. Kwa maana hata ninapoandaa project lazima unakuwa niko makini sana kwenye kuhakikisha napata kitu cha tofauti.
Nimependa ile punchline kwamba ukitaka kufika kileleni lazima wewe utampitisha wapi? Mandela Road.
Mandela Road, mama hebu njoo nyumbani, nataka tucheze michezo ya bodi kwa bodi. Ukitaka kufika kileleni takufikisha napita Mandela Road. Na tukiwa chumbani nafunguliaga kamziki, alafu navua boxer, maana we upendi pikipiki. Hizo zipo na nafikiri ndio moja ya tunzo ambayo naiwania kuichukua kwa miaka inayokuja, Mungu akinijalia. Kuna jitahidi kufanya hivyo, wananchi wapate nafasi ya kuelewa.
Kwa sababu unaona uandishi wa Kontawa yani ni wa tofauti mpaka sasa hivi ni wa tofauti.
Sure.
Yeah. Kwa hilo baba, maua yako tunakupa kabisa mapema kwa mara tena ya pili.
Asante sana.
Yeah. Mambo ni aje bro?
Mungu ni mwema.
Hongera sana kwa kuwa sehemu ya maisha ya muziki ya Kontawa na maisha tu ya kawaida, kwa sababu wakati haujawahi kufika hapa kwenye showcase, Kontawa alikuzungumzia vizuri sana.
Sawa sawa.
Leo ulivyofika tukasema alhamdulillah, basi imekuwa baraka.
Wakati ndo huu sasa.
Ndio tukakuomba kwa heshima, tukasema kwa heshima ya showcase na Azam TV, acha tu na mimi tuzungumze kidogo.
Bwana, mimi nashukuru sana. Na nawashukuru sana kwa kunipa hii nafasi pia.
Sure.
Kwa sababu naamini mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanastahili kupata hii nafasi ya kuwa katika hiki kibenchi hapa.
Sure.
Kwanza Mungu ni mwema tangu tulipotoka mpaka tulipofikia.
Yeah. Sure.
Naamini kupambana kwetu ndo kumetufanya tufikie hapa. Kuto kukata tamaa kwetu ndio kitu ambacho pekee kimefanya sisi tuweze kufika hapa. Of course kila binadamu anapitia vitu vigumu, vitu vya uchungu, lakini haina maana kwamba sisi vitu vyetu vya uchungu na vigumu ambavyo tumewahi kuvipitia, haina maana kwamba eti sisi ndio wababe sana kwenye mapambano mpaka tumefikia hapa tulipofika.
Sure.
Mimi naamini ni muda tu ambao Mungu ametupa kama nafasi ya sisi waja wake kushine katika nafasi ambayo sisi tulikuwa tunatamani kuipambania.
Sure.
Okay.
Na wakati tunapitia changamoto tofauti tofauti za kuhakikisha tunafanikiwa katika kile kitu ambacho tunakiota kila siku, mimi nilikuwa naamini kwenye vitu viwili tu.
Yeah.
Nilikuwa naamini kwenye jitihada na wakati. So wakati unaendelea kufanya jitihada, wakati ukifika utafanikiwa tu kile ambacho unahitaji kukiachieve. Lakini nilikuwa naamini sitakiwi kusubiri wakati ufike. Kwa hiyo unajua kuna muda unaweza kukuta wakati umefika kama haufanyi jitihada, unaweza ukajikuta ile nafasi ambayo ulibidi uipate inapotea au inaenda kwa mwingine.
Au inaenda kwa mwingine.
Kwa hiyo wakati muda huo ambao unasubiri wakati wako ufike, inabidi uendelee kufanya jitihada ili wakati ukifika hivi vitu viwili vinakuwa vina connect hapa.
Ile wakati
Pamoja, yeah.
Kwa hiyo mambo yakifunguka yanafunguka moja kwa moja, ya vitu vinaenda.
Okay. Yeah.
Na kikubwa ambacho namshukuru Mungu kila siku, namshukuru Mungu amenikutanisha na mtu ambaye ni sahihi sana katika hii career ambayo mimi nafanya kazi.
Okay.
Kwa sababu Mungu amempa kipawa kikubwa sana Kontawa. Amempa talanta kubwa ambayo mimi binafsi sikuwahi kuiona sehemu nyingine. Kwa sababu Kontawa ambaye watu walikuwa wanamfahamu anachana kwamba huyu hip hop kabisa, lakini walikuwa hawajui vitu vingine ambavyo yuko navyo. Ukiacha ukizungumzia hizo kuimba sijui nini, vitu tofauti tofauti ambavyo yuko navyo, lakini sisi tuliamua tu kwenda hivyo kwa namna hiyo.
Yeah, sure.
Na tulikuwa tunaamini hiyo njia ambayo tulikuwa tunaenda ni sahihi kwa wakati ule. Kwa hiyo tulipofika muda kwamba kwa sababu yeye Kontawa alikuwa anaandika vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo kikipatikana kikali tuna hiki tuende nacho, hiki tufanye hivi, tufanye mpaka hapa
Yeah.
Tulipofika, yeah.
tulipofika.
Yeah, kwako mimi kidogo nataka kujua kwamba Kontawa ni msanii au ndo mshikaji wako ambaye Kabla ya Kontawa, kwa na wengine ushawahi kuwa manager au kuwa nao kwenye kama hivi, ama Kontawa ndio experience yako ya kwanza kwenye career yako ya muziki?
Yes. Aha. Kabla ya Kontawa mimi nishawahi kufanya na watu tofauti tofauti ambao nisingependa kuwataja kwa sababu zangu binafsi.
Yeah, okay.
So Kontawa kabla ya sisi kuanza kufanya kazi tulikuwa ni washikaji, ni watu ambao ilitokea tukalink, lakini mimi Kontawa nilimkuta yupo na jamaa mmoja anaitwa Moko Biashara ambaye ndo alikuwepo naye. So nilimjua kupitia Moko Biashara. Wakati huo mimi pia nilikuwa nafanya kazi naye Moko Biashara.
Okay.
Na nilimjua kwa sababu nakumbuka tulikuwa kwenye kikao cha kuachia wimbo wa Nandy. So wakati tunafanya hicho kikao, yani tunaandaa strategy za kuachia wimbo, tukiwa kwenye kikao Nandy, Moko, mimi na watu wengine tofauti tofauti, kwenye ile kwamba mnapumzika labda mnakula.
Yes.
Moko nakumbuka akaniita mimi nje kwenye gari yake, nilikuwa mimi na jamaa mmoja Benson yule alemba Hauzimi.
Hauzimi, yeah.
Yes.
Yeah, akaniambia njoo kwenye gari. Akaniambia, Benson njoo. Akaanza kutusikilizisha nyimbo za Kontawa.
Okay.
Kwamba udogo mnamsikiaje huyu? Mimi hapo muda huo nafikiri kama nishai kuonana naye, sidhani kama zinazidi mara 5. Nikamwambia da, huyu jamaa huyu noma sana huyu. Huyu noma, kweli noma yeye noma. Aya poa. Kwa hiyo ikajaga ikaishia hapo. Kwa hiyo tukawa tukikutana na Moko tunazungumza sana kuhusu Kontawa. Tukikutana na Moko tunazungumza sana kuhusu Kontawa. Kwa hiyo tukawa ndo tukaja nani Moko ndo akanikutanisha sasa moja kwa moja na nani? Na Kontawa. Tukaanza kupanga kwamba sasa inabidi tuanze kuachia nanili project hivyo hivyo, tukaanza mdogo mdogo. Baada ya hapo wakati tunaendelea, kwa sababu Moko alikuwa yupo busy sana na Nandy, kwa hiyo akawa anakimbizana sana na Nandy. Akasema kwamba sasa inabidi sasa wewe tusaidiane, tujigawe, kwamba wewe utakuwa unapambania hivi japo na mimi sio kwamba nakuwa ni sipo kabisa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumeanzia hapo. Kwa hiyo wakati tunaendelea na safari, baadaye Moko alikuwa anaendelea na Nandy kule na sisi tukawa tunaendelea huku. Mungu akaja akasaidia kwa namna moja ama nyingine. So kwa nini nasema namshukuru Mungu? Mimi nakumbuka wakati tunaanza kufanya kazi na Kontawa, nilipatwa na vitu tofauti tofauti kwenye maisha yangu ambayo ingekuwa ni mtu mwingine aidha angeshachukua hatua nyingine za kujizuru au kujifanya nini.
Okay.
Mimi nilikuwa chini ya mikono ya marehemu Ruge.
Okay.
Ni mtu ambaye alikuwa ndo bosi wangu tuseme. Na sio tu bosi, alikuwa ni mzazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata treatment ambazo alikuwa ananipa, ananipa kwamba wewe ni kijana wangu tunafanya kazi, lakini pia muda huo huo wewe ni mtoto wangu. So alivyokujaga kufariki nilipitia situation ngumu sana za kimaisha. Kwa hiyo nilijikuta vitu vingine ambavyo nilikuwa navifanya niliviacha. Kwa hiyo nilipokuja kukutana na Kontawa nikasema ngoja niache vitu vyote ambavyo navifanya. Ni stick na Kontawa.
Kontawa.
Kwa hiyo wakati unaacha vitu vyote, kumbuka hivyo vitu ambavyo unaviacha, hivyo vitu hivyo hivyo ndio vilikuwa vinakufanya unapata hela ya kula kila siku.
Sure.
Vinakufanya unalipa kodi, vinakufanya unafanya na vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo wakati na nilifikia maamuzi ya kuviacha kwa sababu nilijikuta muda wangu nashindwa kuugawa.
Kwa ukaamua uchague sasa project ya Kontawa.
Kwa unajua mimi ninachoamini, ukishindwa kugawa muda hata ubunifu unapungua katika kila sehemu ambayo katika kila vitu ambavyo unafanya.
Unapungua. Very true. Yeah.
Kwa hata ile creativity inapungua, uwezo wa kufikiri unapungua. Kwa hiyo nikajikuta, lakini pia nikajikuta kwa nini nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja? Kwa hiyo nikaona hivi vitu vingine ngoja tu
Uviache.
Niachie.
Kuna wakati mlishia kufikia ukiwa na Kontawa, kukata tamaa wewe na Kontawa, kwa sababu kuna ile si washikaji wote mnapambana, lakini mnaenda kwenye hustle za kila siku, afu baadaye mnaweza mkutana, pengine mnakula chakula cha jioni au mmekaa tu hata maskani.
Niachane navyo. Sasa jinsi ilivyokuwaga, unajua sisi, unajua ndio maana yani nikisema namshukuru Mungu nakuwa na maana kubwa sana.
Yeah.
Unajua umeona Kontawa Mimi si ndo meneja. Lakini Kontawa kuna muda yeye ndo anakuwa anachukua nafasi yangu. Yeye ndo anakuwa meneja.
Yeah.
Yaani nikimaanisha kwamba kuna muda kuna situation ngumu ambazo tunazipitia.
Sure.
Lakini sasa yeye ndo anasimama anasema, sikia, tusikate tamaa mwanangu. Tupambane. Umeona? Au kuna changamoto ambayo mimi naipitia lakini yeye jinsi ambavyo anaivaa na kuibeba.
Yeah.
Yaani inakuwa ni tofauti Na mtu mwingine.
Na mtu mwingine.
Yaani kwamba kama ingekuwa ni msanii mwingine yuko na manager wa design kwa muda huu angeona ah, mbona anisaidii, mbona kama vile mimi, yani angekuachia, angetafuta maslahi kwa vitu vingine.
Yeah, sijui unanielewa, lakini hicho wakati huo huo wakati tunapambana, nakumbuka hapo nimekwambia kwamba niliacha vitu vingine.
Sure.
Kwa hiyo nilikuwa sina kitu kingine ambacho kinaweza kaniingizia pesa. Kumbuka wakati unaendelea una stress ya kodi na nini.
Yes.
Lakini wewe Kontawa akienda sehemu akipata hela anakuja, ah, oya, kuna sehemu nimeenda nimemwandikia nyimbo bwana. Nimelipwa 500,000. Shika hii hapa mwanangu kalipe kodi. Sio unaelewa vizuri? Lakini kumbuka wakati huo ambao ananipa mimi hela nikalipe kodi, lakini kumbuka naye anadaiwa. Sio unaelewa vizuri?
Kwa hiyo mkutana na mtu ambaye moyo wake huwezi kuuzungumzia.
Mioyo yenu Kwa kweli na huwezi kumaliza kuuzungumzia.
Zungu, mimi nakuelewa.
Yes, nakuelewa.
Nakuelewa sana na naelewa namna hata ambavyo unazungumzia kwa hisia sana.
Yeah, na pia
Kwanza tuseme RIP Ruge Mutahaba.
Boss Ruge. Yeah.
Kwa sababu Ruge kwenye maisha ya muziki ukiacha kumtaja Ruge, wewe haujapita kwenye muziki.
Sio wewe tu, Ruge
Sisi kabla tujakujua tulikusikia kupitia Kontawa. Na mwanangu bwana Zungu, mimi mpaka nimefika hapa na mwanangu anaitwa Zungu hivi na hivi na hivi. Akasema da, ipo siku utakuja kuna leo bwana, alhamdulillah imetokea tu kama bahati bwana. Zungu umekuja. Akasema haiwezekani. Unajua hujajiandaa, lakini leo acha tupate nafasi ya kuzungumza na Watanzania wamjue Zungu ni nani.
Zungu ni nani?
Sawa sawa.
Yes, kwa mimi hapo kwa Kontawa kwa kutaka kujua kwamba sasa tumesikia maisha kidogo kabla ya Champion. Baada sasa ya Champion, sababu tushakaa naye kwenye showcase mwanzo, tujue baada ya kupokea tuzo, baada maisha baada ya Champion na maisha baada ya kupokea tuzo. Kwa kweli tuambie yalikuwaje kuanzia hapo mpaka sasa hivi.
Pale ndo unapoanza sasa ku experience. Wenyewe Wazaramo tunasema ku experience.
Sawa, ume experience nini?
Unaweza kuja kwenye mambo ya ku experience. Kwa kukutana na vitu tofauti tofauti.
Tungekuwa nyumbani kule Zalamu unasema ukaya weza.
Sasa unasema naelewa vile. Ilonga vino. Mambo yakaja kwenye ku experience sasa vitu tofauti tofauti. Watu wapya.
Yes.
Shona kila mtu ana watu wapya ambao wewe upo kwenye box unaangalia huyu ni vipi, huyu ni vipi, huyu ni vipi. Lakini pia unakuja si situations za wanawake, yaani inakuja mambo mengi tofauti tofauti kwa sababu ndio upo kwenye nafasi ambayo watu wanaonekana wamefanya kitu bora na namna hiyo. Lakini pia ligi za hapa na pale, unapokuwa kuna kitu kipya kimeingia kwenye mji, sio kila mtu anakipokea kwa nafasi yake nzuri. Mwingine anakipokea anaandaa majeshi ya kukiattack.
Yeah.
Kwa hiyo pia unakutana na hizo changamoto za challenge za hivyo, lakini pia uzuri maisha ambayo mimi nimeishi huko mtaani nilikotokea, yani kukutana na mabishano au kukutana na mtu anaita anakuattack, yani ni vitu vya kawaida, Bato toka huko Kwa hiyo nikawa na ngumu kuona kipya.
Kawaida sana. Yani ukuona kipya.
Lakini pia ule ujanja ujanja, mimi mtoto hapa Tabata, Ilala, Kinondoni, ndio makuzi yangu hiyo, Nyerere wapi? Sio vizuri mimi kwenda kijijini kwetu nauli hasira. Kama kinikela tunaenda nyumbani, yani inanyoosha. Ushaona sasa
Subiri kwanza, usibaki haraka haraka Kontawa. Umesema kwamba wewe umekulia Tabata, Kinyerezi, Kinondoni, sawa.
Kiwalani, sijui.
Ila wewe kwenda kijijini kwenu ni hasira tu.
Hasira.
Kwamba ukinikera tu mimi nanyoosha, yani hata nauli sitaki.
Kivipi yani?
Yaani mdogo na mdogo mdogo na
Ambapo ni wapi kijijini kwenu? Sababu watu yuko
Baba, nikupe mfano mzuri. Mimi bibi yangu alikuwa anakaa airport. Pamebomolewa pale, pamejengwa airport nzima. Sasa hivi maarufu panaitwa Jet.
Yes.
Enzi hizo pale panaitwa Kipawa. Sasa hivi hapaitwi tena Kipawa kwa sababu si pashachanganyikiwa na penyewe. Unaona bwana? Lakini alivyotoka pale mwaka 83, bibi yangu mimi mwana urembo akahamiaga sehemu moja inaitwa Kinyerezi. Kinyerezi kipindi hicho yani nyani wanacheza.
Kinyerezi hiyo.
Kinyerezi hiyo naongelea, yani mimi nakuwa nakumbuka nikaenda kwa bibi, ndo naenda kijijini kwa bibi yani kumtembelea Kinyerezi.
Kinyerezi.
Kwa hiyo nikaenda Kinyerezi, yani ngedere kibao yani, ushaelewa vizuri.
Mimi nakumbuka sehemu ambayo tulikuwa tunakaa, kuna nyumbani pale kwa bibi kuna mlima. Unaona kuna mlima unashuka bondeni afu ukipandisha ndio kwa bibi. Kwa hiyo ukikaa hivi mlima wa kule unaona kuna barabara kuu kule ambayo ni barabara tu ambayo imenyoka. Kwa ile barabara ilikuwa inanyoshaga hivi na inakukunja. Ukimwona kuna mtu anapita kule akinyosha sio mgeni wenu. Ila akikunja tu anashuka anakuja huku.
Unajua huyu wetu huyu.
Huyu wetu.
Yaani
Hamna njia nyingine, ndio nyumbani mwisho.
Hakuna namna ambavyo lazima aje nyumbani.
hakuna sehemu nyingine atakuwa anaenda kwa sababu nyumba ni
moja.
Moja.
Yaani huko kwingine kote huko yani, na kulikuwa kuna nyumba mbili karibia sehemu ambayo naweza kukupa ina karibia ile chana heka ni kitu cha kawaida sana kwa sababu bibi pale alikuwa anakaribia heka 10 sijui.
Okay.
Sio vizuri. Na kwenye eneo la heka 10 yani afu ai bwana walikuwa mbali sana.
Kwa hiyo upata hasira, wewe unanyosha na barabara mpaka kwa bibi.
Yaani ili kwenda nyumbani ni hasira tu.
Na anarudi na Ni hasira.
Sababu pale sisi tulikuwa tunakaa pale lakini mkitumwa kanichukulie chumvi. Maana yake umetumwa, let's say umetoka Tabata pale reli unaenda Ubungo Ndio kuna maduka, yani Ubungo ndio kuna maduka.
kuchukua chumvi.
Au let's say kama sio Ubungo basi external hapo tuishie katikati hapo. Ambapo ni milima mabonde milima mabonde mpaka unafika external. Ndio unachukua chumvi. Alafu unaweza kurudi nyumbani ukafika kwamba bwana nimesahau iliki. Kwa hiyo inabidi tena udagi uende. Kwa hiyo yani sasa kwa hiyo kuna vitu vingi vikawa sio vipya yani. Yani vitu vingi vikawa vikija unaona hichi yani haikuwa kama tofauti. Unajua sababu nishaonaga kuna baadhi ya wasanii anakuwa mtu wa kushangaa. Yani mimi ikawa tu ukikutana na msanii ambaye uko unamkubali sana na unamuisha afu amekukubali, una appreciate.
Yes.
Unajua zile hivi na hivi, yani vikawa tu mapokeo ambayo yani binafsi naweza kusema nilikuwa tayari kwa kila kitu kwa sababu nilikuwa najua kabisa katika maisha ya sanaa utafanya vitu vyote, ila kuna step utafika, kila mtu atakuja, kuna hichi na hichi kitatokea. Yani kwa hiyo sikuona vitu kigeni.